Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kumbuka rafiki, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu. Tumeanza kuangalia uchambuzi wa barua ya Paulo kwa Filemoni, uchambuzi wa kitabu cha Filemoni, na tumekwisha kuangalia mambo kadha wa kadha, na nikukumbushe tu kwamba tumeanza kwa kuona kwamba Paulo anasema kwamba yeye ni mtendakazi pamoja na Filemoni, na tukaangalia mtendakazi ni wa namna gani katika Biblia anapozungumzia mtendakazi. Tukakuta kwamba mtendakazi ni mtu anayetenda kazi pamoja na Mungu, na tukaangalia kama hautendi kazi na Mungu basi ni dhahiri unatenda kazi na Ibilisi. Na leo nataka tusogeze kidogo. Kumbuka alizungumzia habari ya shamba, akazungumzia na habari ya nyumba ya Mungu, jengo la Mungu. Kwa hiyo leo nataka tuangalie kuhusu hilo jengo la Mungu, mambo yanakwendaje. Kwa hiyo lakini kabla ya kuendelea nikukumbushe tu kwamba tunapatikana pia kwa njia ya video, tunapatikana katika YouTube channel kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, lakini pia utakapoangalia video yoyote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Na kama utapenda kupata mafundisho hayo kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Na pia utakapofika na kusikiliza usiache kusubscribe, pia usiache kushare na watu wengine ili watu wengi zaidi waweze kufika na kweli. Kumbuka tu mafundisho yetu kwa njia ya sauti audio ni MB4 tu, MB4 tu. Na vivyo hivyo pia tunaposti mafundisho katika Facebook. Kuna grupu pia linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, lakini pia tunaposti mafundisho pia katika Instagram. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Na kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, pia kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli kila itwapo leo. Lakini zaidi ya yote umekuwa ukiwahamasisha wengine kusikiliza na kuwashirikisha kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Asante sana kwa uaminifu wako. Nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe ambao unasikiliza kwa mara ya kwanza. Kama unasikiliza kwa mara ya kwanza, nikupe angalizo dogo tu rafiki, kwamba mafundisho ya Kristo yako tofauti sana. Mafundisho ya Kristo yamelenga kumsaidia mtu ambaye ameingia katika uhusiano na Mungu kupitia Agano Jipya, yani agano la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, kuweza kuishi maisha ya imani ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunashughulika na mtu ambaye amezaliwa mara ya pili, ambaye anaishi ndani ya ufalme wa Mungu, tunamsaidia aweze kuishi kwa imani. Kwa hiyo hatufundishi moral values tuseme, hatufundishi tabia njema, namna ya kuenenda na mahusiano na watu. Tunafundisha namna ya kuishi ndani ya ufalme wa Mungu kwa imani. Tunafundisha namna ya kuhusiana na Mungu kwa imani, ambayo ukiweza kwa imani ukaweza kuishi namna, automatically tabia yako itakuwa nzuri, sio tu mbele ya Mungu lakini pia mbele ya wanadamu. Kwa hiyo kutana na mambo ambayo ni tofauti na vile ambavyo umezoea kuyasikia, badala ya kuzima redio ama kuleft group, tafadhali nipe siku 3 mfululizo ukisikiliza, na kuhakikishia baada ya hapo utaweza kuconnect, utaweza kuona na kuelewa kile ambacho Mungu alikifanya kupitia Kristo, nawe utaanza kuishi kwa imani na maisha yako yatakwenda katika uwanda mwingine kabisa. Nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana, usiache. Endelea kufanya maombi haya, unaleta mabadiliko makubwa kuliko ambavyo wewe mwenyewe unafikiri. Nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe ambaye umekuwa ukisupport Injili kwa njia ya redio, kwa maana ya kwamba kwa mapato yako, sadaka yako ya upendo kila mwezi umekuwa ukishiriki kutoa ili watu wengi waweze kufikiwa zaidi. Nasema asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa uaminifu wako. Na kama unanisikiliza na haujafanya maamuzi basi ya kuchangia gharama za Injili kwa njia ya redio, ningekutia moyo, ingia kwenye maombi, muulize Bwana Yesu, akikupa tiki basi anza kufanya hivyo kwa kadri ambavyo Bwana amekujalia kupitia neema yake. Baada ya kusema hayo basi Nataka tuendelee moja kwa moja na somo letu. Tunachambua kitabu cha Filemon. Tulikuwa ule mlango wa kwanza. Kwa hiyo nataka tuende kwenye mlango wa kwanza, Filemoni mlango wa kwanza, tutaanza ule mstari wa kwanza. Anasema, Paulo mfungwa wa Kristo Yesu na Timotheo aliye ndugu yetu, kwa Filemoni mpendwa wetu, mtendakazi pamoja nasi. Kwa hiyo Filemoni alikuwa ni mtendakazi pamoja na Paulo. Na kipindi kilichopita tukajiuliza swali, tukasema okay, Paulo alikuwa ni mtendakazi wa namna gani? Ili kupata hilo jibu tukaenda kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 3 na mstari ule wa 9, lakini tukasoma kwenye Biblia tafsiri ya neno, kwa sababu napenda amesema mtendakazi. Kwa sababu ya kawaida anasema maana sisi tu wafanyakazi. Kwa hiyo nataka tu badala ya wafanyakazi tuende na neno lile lile mtenda kazi. Kwa hiyo kwenye tafsiri ya neno anasema hivi, Wakorinto wa kwanza 3:9, kwa kuwa sisi tu watenda kazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, jengo la Mungu. Jambo zuri kabisa. Anasema sisi ni watenda kazi pamoja na Mungu. Alafu anasema ninyi, kwa maana ya watu ambao tumewahubiria Injili, mkaamini, mkaokoka, mkazaliwa mara ya pili, mkaja ndani ya ufalme wa Mungu, mkaja mkaanza kujifunza ili muweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Ninyi ni shamba la Mungu, ninyi ni jengo la Mungu. Na jana nikakuonyesha, ama kipindi kilichopita nikakuonyesha kwamba kwa habari ya shamba Bwana Yesu tuliona kwenye labda tukaangalie, tusizungumze tu hivi hivi. Tena kwenye Mathayo 9 tena. Mathayo 9 na mstari ule wa 35 hadi mstari ule wa 38. Mathayo 9:35 hadi 38. Anasema hivi: naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Anasema na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. 37. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Na jana nikakwambia kwamba Bwana wa mavuno ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Bwana Yesu anapoona makutano anawahurumia, kwa sababu kwa wakati huo alikuwa yeye ndio mtendakazi pekee aliyekuwepo shambani. Na kwa maana anawaambia mitume waombe Bwana wa mavuno apeleke watendakazi shambani. Kwa nini? Kwa sababu mavuno ni mengi kuliko watendakazi. Na hichi ndio kitu ambacho Wakristo wengi hawaelewi. Hatuna shida. See, tatizo tulilonalo katika kueneza na kupanua ufalme wa Mungu hapa duniani sio kwamba watu hawataki kuokoka, watu hawako tayari kuokoka. Si kweli. Bwana Yesu anasema mavuno ni mengi, kwamba watu ambao wako tayari kuokoka, watu ambao wako tayari kuzaliwa mara ya pili ni wengi kuliko watu ambao wako tayari kutenda kazi pamoja na Mungu kuhakikisha kwamba hizo nafsi zinavunwa na kuletwa katika ufalme wa Mungu. In fact ukisoma kwenye, una haja ya kwenda kusoma kwenye Yohana mlango wa 4, utaona kuanzia mstari wa 34 35 pale utaona Bwana Yesu anasema kwamba hamsemi bado miezi minne mavuno yaje. Anasema tazama mimi nawaambia, inueni macho muangalie, mashamba yamekwisha kuwa meupe, kwa sababu mavuno yako tayari. Kwa watu wako tayari kuvunwa kuja kuingia ndani ya ufalme wa Mungu, wako tayari kuzaliwa mara ya pili. Lakini shida tulionayo ni watendakazi. Watu wangapi wako tayari kwenda kutenda kazi? Labda nikuulize wewe unayenisikiliza, tangu umeanza kujifunza kupitia vipindi vya Neema na Kweli, mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, umeshawashirikisha watu wangapi hicho ambacho umejifunza? Umeshawahamasisha watu wangapi waweze kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli? Si. Sasa Bwana Yesu hapa anasema, anaangalia makutano, anaonea huruma kwa sababu mtendakazi ni yeye peke yake. Kwa hiyo watendakazi ambao anasema tumuombe Bwana mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake ni watu ambao wako tayari kuhubiri Injili, kuponya wagonjwa, madhaifu yote, magonjwa yote, kutoa pepo, lakini pia na kufundisha watu. Hao ndo aina ya watendakazi ambao wanahitajika. Sasa nikakwambia kipindi kilichopita kwamba katika ulimwengu wa roho hakuna neutral, hakuna kukaa katikati kusema kwamba mimi siko upande wa huku wala upande wa huku. Nikakuonyesha, in fact tuende kwenye Mathayo 12:30, sikia Bwana Yesu anavyosema. Mathayo 12:30 anasema hivi. Mathayo 12:30 anasema hivi: mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Kwa hiyo anasema kama wewe haushiriki katika mavuno, hauingii katika shamba la Bwana na kuvuna nafsi za watu na kuzileta katika ufalme wa Mungu, kama haushiriki kwa namna yoyote ile, wewe uko kinyume na Yesu, wewe unatawanya.
You see? Natamani kama ningeelezea vizuri uweze kunielewa. Sasa kuna wengine mnasema mimi umri umeshaenda sana, mimi ni mstaafu, mimi nishajichokea, nitafanya nini? My friend, Abrahamu aliitwa katika kazi ya Mungu akiwa na miaka 75. Musa alipewa jukumu la kwenda kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri akiwa na miaka 80. Kwa hiyo wewe bado chamkwale. Wewe bado mdogo. Nakumbuka mwaka 2012 nikiwa nafanya semina Mbeya, kuna mzee mmoja alikuwa anakuja anakaa kwenye semina, na alikuwa anafanya semina kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 1 jioni. In between tuna break saa 7, tunaenda tunakula, saa 8 tunarudi tena. Huyu mzee wa miaka 81 alikuwa anakaa asubuhi mpaka jioni na anaandika notes. 81 years old, miaka 81. Kwa hiyo sijui wewe unanisikiliza unasema una umri gani? Sidhani kama umefika umri huo. Kwa hiyo wewe bado mdogo kabisa, haujachelewa bado. Kwa hakuna neutral ground. Hauwezi ukasema mimi ni vuguvugu. Bwana Yesu anasema chagua uwe moto au baridi, ukiwa vuguvugu na kutapika. Kwa hiyo huwezi ukasema bwana mimi sikusanyi lakini pia sitawanyi. No, no, no. Kama haukusanyi, kama haukusanyi mavuno, kama haushiriki katika uvunaji wa nafsi, kama haushiriki katika kuhakikisha kwamba watu wanaingia katika ufalme wa Mungu, wewe unatawanya. Na Bwana Yesu anasema wewe uko kinyume chake. Sasa nikuulize uko kambi ipi? Unasema du, mwalimu umekanyagia hapo. Ya, nakanyagia kwa sababu wengine mmekuwa sugu. Wananiita sugu. Tangu umezaliwa mara ya pili, tangu umeokoka, hata siku moja hujawahi kujitoa kwa ajili ya wengine, hujawahi kushiriki katika kupeleka injili. Kuna wengine mnanisikiliza hapa, mnasikia kwenye redio, kwenye mitandao ya kijamii, na mnafahamu mikoa ya kwenu hawajafikiwa na injili, hawajafikiwa na kweli ya Kristo. Wewe umekaa unaburudika, lakini mikoa ya kwenu hawajafikiwa na kweli ya Kristo. Na kwenye mikoa ya kwenu kuna radio stations ziko huko zinasikika. Kwa nini useme mwalimu, najua nini, ngoja ni organize watu wa kanda ya kwetu, watu wa mkoa wa kwetu, ama watu wanaotokea eneo la kwetu, tuwatafute namna ya kutafuta nani kukupatia vipindi ili vipindi hivi vya neema na kweli viende, watu wote waweze kufikiwa na hii kweli. Wewe umekaa mjini unaburudika tu, unakula kuku kwa mrija, wakati ungeweza kwa mapato yako ukaorganize ndugu zako, jamaa na marafiki, watu 10, 20, 30, mkasema okay, sisi mwalimu unajua nini, njoo tunataka katika mkoa wetu wa Tabora injili ya Kristo haijafika, kwa hiyo tunataka sisi tutatoa hela, tutalipia kwenye radio straight, wewe andaa vipindi upeleke, sisi tutakuwa tunawajibika kulipa bili. Ama wengine labda mko Singida, ukasema unajua nini, Singida haijafikiwa na hii kweli ya Kristo, kwa hiyo unajua nini mwalimu, wewe andaa vipindi, sisi tutalipa radio station hiyo ili injili iweze kwenda. Mpo watu mnasikiliza, mngeweza kujiorganize namna hiyo, lakini kwa kuwa mmekataa kwa upande wa Kristo, mmechagua kutawanya badala ya kukusanya. Imeuma? Tumezee kidogo. Wachaga pia mnanisikiliza. Tuiache hayo. Okay, turudi kule. Najua nimebana sana, ngoja niache mpumue kidogo, mshushie na maji kidogo. Kwanza mwalimu bwana unakaba namna hiyo. Ndio ukweli huo rafiki, hakuna neutral. Either uko upande wa Mungu ama upande wa Ibilisi, either uko upande wa nuru ama upande wa giza, either unakusanya ama unatawanya. Hakuna katikati. Hakuna katikati. Na nikakuuliza jana, muda wako unautumiaje? Nguvu zako unazitumiaje? Mapato yako unayatumiaje? Maombi yako unayatumiaje? Je, unayatumia kuhakikisha kwamba unakusanya, kwamba nafsi za watu zinavunwa zinaingia ndani ya ufalme wa Mungu, ama unazitumia kwa ajili yako wewe mwenyewe tu? Ha? Twende turudi kwenye Wakorintho wa kwanza tena 3. Haleluya. Najua saa ingine tukumbushane rafiki. Najua una mind unasema nataka kuzima radio, usizime. Nataka ku left group, usi left. Kwa nini una left? Okay, tuko kwenye tafsiri ya neno wa Korinto wa kwanza 3:9, anasema kwa kuwa sisi tu watendakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, jengo la Mungu. Kwa sasa hivi nataka tuangalie habari ya jengo la Mungu, jengo la Mungu. Twende kwenye Waefeso mlango wa pili, Waefeso mlango wa pili. Alafu ni kastori karefu kidogo. Nitafute wapi? Ngoja nianze mstari wa 11. Kwa nini? Tutasoma mstari wa 11 mpaka mstari wa 22. Waefeso mlango wa pili mstari wa 11 hadi 22. Anasema kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono. Kumbuka tohara ilikuwa ni alama kwa taifa la Israeli ya kushika torati ya Musa, amri 10, sheria. Kwa anasema kwamba sisi watu wa mataifa tulikuwa hatuna tohara ya mwilini, na Israeli walikuwa na tohara ya mwilini. 12.
Anasema kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana ama mmetengwa na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Kwa lugha nyingine, kabla ya Kristo kuja, kabla si kumpokea Kristo, Mungu muumba wa mbingu na nchi alikuwa hana uhalali wa kuingia katika ulimwengu wa damu na nyama na kutenda mambo kwa niaba yetu. Unasema kivipi? Mimi nadhania Mungu anaweza kutenda mambo yote. Ya Mungu anaweza kufanya yote, anaweza yote, lakini kuna utaratibu ambao amejiwekea namna ambavyo atatenda kazi hapa duniani. Na hiyo nimeelezea sana kwenye kitabu cha Nguvu ya Ukiri kwamba alivyoumba hii dunia alimweka mwanadamu akampa mamlaka ya kutawala kila kitu. Kwa hilo ukae ulijue. Okay. Kwa hiyo anasema 13, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndio sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Kwa anasema kwamba kwa sababu ya Kristo alichokifanya kupitia msalaba wake, hakuna cha Myahudi tena wala Myunani, hamna cha Mwisraeli wa mwilini wala Mchaga wala Mpare. Sisi sote tunapozaliwa mara ya pili tumekuwa mtu mpya mmoja ndani ya Kristo. Kwa hiyo ile habari ya kusema kwamba Israeli ni favorites, ni wapendelewa wa Bwana iliishia baada ya Yesu kuja akafa na kufufuka. Kile kilichokuwa kinatutenganisha ambacho ni Torati ya Musa ambayo ni amri 10, anasema kile kiambaza kimeondolewa. Na sasa hivi sisi tunapomwamini Yesu Kristo tunakuwa mtu mmoja mpya ndani ya Kristo. Kwa hiyo usije ukakubali wewe ulizaliwa mara ya pili mtu akaja akakurubuni akakwambia kwamba Israeli, Waisraeli katika mwili ni wa thamani, ni bora zaidi mbele za Mungu kuliko wewe ulizaliwa mara ya pili ulimpokea Kristo. Usikubaliane na huo uongo, kwa sababu wote tumekuwa mtu mmoja mpya ndani ya Kristo. Hakuna cha Myahudi wala Myunani. Kwa nini? Kwa sababu wote wanaposikia Injili na wote wakamwamini Yesu Kristo, wote wanapata haki ya Mungu bure. Okay. 15 anasema naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. 16 akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. 17 akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwa wale waliokuwa karibu, kwa maana kwa yeye nani? Kristo, sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. Kwa hiyo kupitia Kristo tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. Kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu ndiye anayetukamata mkono, naye ndiye anayetupeleka kwenda kwa Baba, na hiyo njia ya kwenda kwa Baba ni Yesu Kristo. Kumbuka Bwana Yesu anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Kwa hiyo Yesu, njia ni Yesu Kristo, lakini anayetupeleka na kumfanya Baba awe halisi katika maisha yetu ni Roho Mtakatifu. Ndio maana huwa anawaambia watu kabla ya kuingia kwenye, unavyoingia kwenye maombi, kabla ya kuanza kuzungumza na Baba, mwambie Roho Mtakatifu, naomba umfanye Baba awe halisi ndani mwangu, naomba umfanye Baba awe halisi, ili ninavyozungumza naye, ninapomwabudu, ninapomsifu na kumshukuru, ama kupeleka mahitaji yangu, kumpatia mahitaji yangu, niwe nazungumza na ambaye ni halisi, yuko ambaye yuko, sio kwamba niwe nazungumza na hewa. Okay. 19, nianze 18 mpaka 19. Nasema kwa maana kwa yeye Kristo sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. 19. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Kwa hiyo anasema wewe rafiki ulizaliwa mara ya pili, tayari wewe ni mtu wa nyumbani mwake Mungu. Wewe ni mwenyeji, ni mwanafamilia wa Mungu. 20. Anasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni ama msingi. Katika yeye jengo lote huungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Kwa hiyo anasema kwamba tunapohubiria watu Injili, wakazaliwa mara ya pili, wakaja wakaingia kuwa sehemu ya mwili wa Kristo, wanajengwa kuwa jengo la Mungu. Kumbuka Mungu hakai katika majengo yaliyojengwa na mikono ya wanadamu. Isaya 66 mstari wa kwanza inasema hivyo, lakini pia ukienda kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 7, Stefano anarudia hivyo kwamba Mungu hakai katika majengo yaliyojengwa na mikono ya wanadamu. Mungu anakaa ndani ya watu wake, anakaa ndani ya watakatifu, anakaa ndani ya watu waliozaliwa mara ya pili, watu ambao wamempokea Kristo. Kwa hiyo kanisa sio jengo, kanisa ni watu, kanisa ni mwili wa Kristo. Sasa nafahamu watu wengi sana wameaminishwa kwamba kanisa ni jengo. Biblia haisemi hivyo. Lile jengo halina tofauti na ukumbi wa mkutano, halina tofauti na kitu kingine chochote, lakini Mungu anakaa ndani na katikati ya watu wake. Na anasema sisi tumejengwa kuwa maskani ya Mungu, tumejengwa kuwa makazi ya Mungu. Tena tupite kwenye mistari miwili chap chap, alafu nitakuwa namalizia hapo. Sasa angalia kwenye Wakorinto wa pili mlango ule wa 6 Alafu nitaanza mstari ule wa ngapi? Mstari wa 15. Anasema tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo sisi tumejengwa kuwa maskani ya Mungu. Sasa twende kwenye Petro wa kwanza 2:5. Nitakuwa namalizia, tutahitimisha kitu hapo. Petro wa kwanza 2:5 anasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine rafiki, nini? Kwamba mtendakazi pamoja na Mungu ni mtu ambaye sio tu kwamba anashughulika katika shamba la Mungu kuhakikisha kwamba watu wanavunwa, nafsi zinavunwa na kuingia ndani ya ufalme wa Mungu, lakini pia hawa watu wanapokuja wanafundishwa na kueleweshwa kwamba sasa wao wamekuwa ni hekalu la Mungu, wamekuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu, wamekuwa ni nyumba na maskani ya Mungu. Na kwa sababu hiyo kuanzia siku hiyo sasa wanatakiwa wafanye nini? Kwamba wao wamekuwa ni makuhani watakatifu ambao wanatakiwa watoe dhabihu za kiroho. Nini? Kwamba midomo yao waanze kuzungumza, wampe Mungu dhabihu za sifa. Angalia ule mstari wa 9 anavyosema. Anasema basi ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliwaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ngoja nisome mstari wa huo huo kwenye Biblia ya Habari Njema, huo mstari wa 9. Anasema lakini nyinyi ni ukoo mteule, makuhani wa mfalme, taifa takatifu, watu wake Mungu Mwenyezi, mlioteuliwa kutangaza matendo makuu ya Mungu aliyowaiteni kutoka gizani akawaingizeni katika mwanga wake mkuu. Sikia Biblia neno anavyosema. Anasema lakini ninyi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu walio milki ya Mungu, mlioitwa ili kutangaza sifa zake yeye aliyewaita kutoka gizani mkaingie katika nuru yake ajabu. Kwa hiyo anasema kwamba sisi tumeitwa kutangaza sifa za Mungu, kutangaza matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya kupitia Yesu Kristo, kuhakikisha kwamba injili ya Kristo inasonga mbele ili watu wengi zaidi waamini. Wanapoamini wanavunwa na kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanapoingia katika ufalme wa Mungu wanajengwa kuwa jengo, kuwa maskani ya Mungu, mahali ambapo Mungu anakaa. Sasa angalia, anasema mmetoka gizani mkaingia katika nuru. Hakuna katikati, hakuna neutral. Either wewe ni nuru ama ni giza. Kwa hiyo my friend, iko namna hii. Kama haushiriki katika kuhakikisha watu wanavunwa na kuingia katika ufalme wa Mungu, maana yake ni kwamba Bwana Yesu amesema unatawanya. Lakini pia kama haushiriki katika kuhakikisha kwamba watu wanajengwa kuwa maskani, makao, nyumba ya Mungu katika roho, maana yake ni kwamba wewe basi unamjengea ibilisi nyumba. Hasa nikuulize rafiki, wewe ni nyumba ya nani? Wewe ni nyumba ya Mungu aliye hai ama wewe ni nyumba ya ibilisi muuaji? Je, unaenenda kama kuhani mtakatifu kwamba mdomo wako ukifungua maneno yanatoka katika kinywa chako ni maneno ya kumsifu Mungu, ni maneno ya kutangaza matendo makuu ya Mungu aliyofanya kupitia Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba? Je, ni maneno ambayo yanawajenga na kuwaimarisha watu, ama ni maneno ambayo yanafanya kazi ya Mungu ionekane duni alafu yanamkuza na kumtukuza ibilisi zaidi? Unadhani ukishinda, kwa mfano unafundisha labda kwenye redio ama kwenye mitandao ya kijamii ama uko kwenye mkutano wa nje wa Injili, unazungumza kazi za ibilisi zaidi kuliko kuzungumza kazi za Mungu alizofanya kupitia Yesu Kristo, wewe unafanya kazi ya nani? Unapoanza kupromote na kuambia watu yebo yebo imetokea kuzimu na pipi ya ivory imetokea kuzimu, wewe unafanya kazi ya nani? Wewe unayekaa kuzungumza jinsi ambavyo kuzimu inafanya kazi masaa 24 kwenye mtandao wa kijamii, kwenye redio yako, kwenye nini, unafanya kazi ya nani? Na ninyi mnaofanya kazi ya kusikiliza habari za kuzimu na ibilisi amefanya hivi amefanya vile, badala ya kusikiliza habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kusikiliza habari njema za Mungu, ninyi mnajengwa kuwa makao ya nani? Na hakikisha ninyi mnajengwa kuwa nyumba ya ibilisi, sio nyumba ya Mungu. Kwa sababu kuwa nyumba ya Mungu unajengwa kusikia habari njema zinazomhusu Yesu Kristo. Lakini kuwa nyumba ya shetani unasikia kazi za ibilisi. Kwa hiyo wewe unayeshinda kusikiliza kazi za ibilisi na shuhuda za ibilisi, nilikuwa mchawi nikawa hivi, nilikuwa mwanga nikawa hivi, wewe bila kujijua unajengwa kuwa nyumba ya ibilisi. Sasa leo unataka ufanye maamuzi. Unaamua nini? Unaamua kuwa nyumba na maskani ya Mungu ama unaamua kuendelea kuwa nyumba na maskani ya ibilisi? Nani anakaa katika hekalu lako? Ni Mungu aliye hai kwa njia ya Roho Mtakatifu ama ni ibilisi anakaa katika hekalu lako kwa njia ya mapepo? Wewe ndo unaweza kuamua. Na kama unanisikia sema du, nimeshtuka, nataka kuhama kambi, fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Leo nimejua umeniita niwe nyumba yako. Kwa hiyo leo nachagua kuwa nyumba yako. Ninampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana kuanzia sasa Mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Rafiki, kama umefanya maombi mafupi kabisa na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana. Popote pale ulipo.